بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, hii ni khutba ya Jima, siku ya Jima, shtakifasira ka chimini ahli zitu sawa kupata kumanfaatila nasi inshallah shpate manfaa biidhnillahi alkarim. Leo ikodhelele khutba ya Jima umuhimu wa akili. Akili ni moi katika neema nkulu nkulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala zaye mpelo madamu, na husuloa shukuroa Mujitu subhanahu wa ta'ala, na lamna ya shukura isma neema ya Mujitu khupero ni kuwawe na kuondokana kitumila neema iyo kandila kumridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu ada ya wanadamu wote takriban wapere akhili, isa illa waye Mujitu mkuziro mfanyizo ijinile, na majinile ni habu moyo. Alhamdulillah, wantu wingi wanazo akhili zao. Isa tena na Mtume sallallahu alayhi wasallam shitambize, shitakwekereza na wantu wema washitambize iyo thamani na qima ya akhili. Qima ya akhili nakambilowa we hata watajiri lamna gani wa bilionea ukhadiri kenda dukani kuwawe na kenda kumulila maana wocho aine ijinile tanazo akhili ukhadiri. Isa ni neema nkulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala za khupero. Isa tena wahadire khatari na muntu movu, maana ntana maana ni muntu hondoko hutumilo pesa ze hendo hangamizo akhiliye kami doroga, kami alkora, kami jintu ayo, hendo hangamizo hata huijinile oyo maanaye ntana maana. Isa tena ni katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni chadini akhiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi pokela na Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, hadire ile muntu katika maansari, wantu wa Madina, milile Mtume sallallahu alayhi wasallam kasuali, faqala: ya Nabiy Allah, ewe mtume wa Mujitu, man akyasu nnasi, nani maanai mwenye akhili zaidi katika wantu, wa akramu nnasi ama ahzamu nnasi, nani maanaye zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam chimambila: aktharuhum dhikran lilmauti, muntu akhili ze nyingi, akhili zaidi ni muntu uje hudhukuru mauti ka vingi, so kudhukura, hukumbuko mauti ka vingi. Chimaliza baadi ya kukumbuka na iwe kwa siku yote takuondoka hapa duniani, hamangamizi uyu, halani na uyu, masiku chilala husafisha kalbiye, kama ni mkewe humnomba radhi, kama ni mubliwe humnomba radhi, kama jirani humnomba radhi, na iwe michilalila iko chiza kuondoka kesho. Isa tena huwa nakitayarishiriza ruhuye na iwa kwa mauti huya ka ghafla. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile: wa ashadduhum isti'dadan lahu, lilmauti, na maanaye huwa ni shadidi wa kuidarbatila na kufanya amali, sala, somo, sadaka, zaka, na kudora limile, na kudora matoye, kudora mashikiloye, kudora kalbiye, stile mijabu miovu. Kwa hiyo uko tayari muda mita kubigilo mnango na malakul mauti, naye huyo ka ghafla, takhpa wantu tarikhi ya kondokowa. Isa tena basi mi huwa nakhtayarisha ruhuye, borsa ifunzile, uko tayari. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire: wa ashadduhum isti'dadan lilmauti qabla nuzuli lmauti, hudarbatilo jisa sura mauti tasahau kwa ishikilila, sende ka ushikilila ka ghafla, kwa ena kubora, kwa ena khamri, kwa ena kuzina na kukoda wantu, mukaka mibashari, ka ililo hali iyo yaye uko mahala mbovu. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam adile: ulaika, awo basi ndiwo humul akyasu, ndiwo wenye akhili nyingi awo, wachondoka shikumbuka mauti na uchidarbatila kila chintu, na iwa maana iko maisha kabrini mare, iko siku ya kiyama takhsimama mbele za Mujitu wakati mingi, chimaliza iko wamoya takhpekwa jannani, wamoya takhpekwa muloni, mtaziko matezo. Isa tena na kudarbatila jisa sura na kudarbatilo hadire: dhahabu bisharafi dunya, wantu kama awoya na kukumbuko mauti karka amalize zote, muamala wake, yena mkewe, yena wanawe, yena jiranize, yena wantu, tanakula na wantu, na kiishiza maisha yanamridhisha Mujitu, Dhahabu bisharafi dunya, au wavushire wapete sharafu hapa duniani, wapete radhi za Mujitu, hadi wa karamati al-akhira, na akhira wapete karama za akhira, maana kwa watakhkirimo, watakhpata daraja, watakuwa kabrini wanakuisha jisa sura, chimaliza siku ya Kiyama wanakhtilwa ntini ya arshi ya Mujitu, chimaliza baada hapo wanakhpelekwa katika janna ya Mujitu. Isa iyo ndiyo mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chisula khpima akhiriyo, rangala ruhuyo ukoyi na wantu muamala wo na kila chintu kukumbukako mauti. Amani karka awaje wantu sishkumbushe shekhi lata lata ya akhi, kila mara mauti mauti kishitra murugu. Amani kama awoya isa Mtume sallallahu alaihi wasallam akyasu nnasi, awaje maakhiri zaidi wantu akhiri zao timamu ziwatulilo na iwa kuwa apa sio mahala khkalantowa dunia, kila moi na kuvuka na kuvuka siku yo tu na kulindo kwawe kuvuka hadire wa ashadduhum lilmauti istidadan lahu, kuwawo na hu darbatila zaidi. Na chimaliza yako maneno masura Imamu Shafi'i naye dhukurilo tarafu ya aqalu nnasi, wantu akili zaidi ni wampi? Hadiri wantu lamna ntano. Lamna ya kanda hadire ni man taraka dunya qabla an tatrukahu, hadiri ni uje muntu hipo mongo dunia, tasayo dunia mpa mongo. Maana nini yo? Sichiinshe, sichije, sifanye kazi, sifanye chintu duniani. La, insha, fanya, dadharata kila chintu, lakini nakambilowa fanya, i'mal lidunyaka kaannaka taishu abadan, kama takuinsho sende minumba imfi nikestarniki tu kasa khariba mtakifilila numba imba ke ya matuzi tu mikheri kharibu ba, waka dadharata fanya wa'mal li akhiratika, nawe ni kama chinyunyi nafanya amali dadharata akhirayo, kaannaka tamutu ghadan, kama we takuondoka kesho bame ni safari. Isa tena muntu msafiri kesho, shwawe nakenda Kenya, nakenda Amerika, nakenda Saudia kesho. Isa lelo hendi kazini, takhtura, takhtayarisha ruhuyo, tayarisha borsayo, tayarisha pasaportayo, chibigila mnango wenye taxi ile, ama muntu akupeleka alporta, we uko tayari. Zombo zozote funzile. Naye muntu ni jisiyo. Isa hadire aqalu nnasi, wantu, muntu akili zaidi ni muntu nazo sifa izi ntano. Hadire ya kanda ni man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni uje takipo mongo dunia, tasayo mpa mongo, ujana we takudadharato kumanfaatila, tasaye kuvundika vundika kuwa mzere, ashalayata. Afya ye takudadharato kitumikila, tasaye kuwa maridhi. Faragha yake takudadharato kumanfaatila, kubarata zintu, kufanya zintu za kheri, tasaye kuwa mashghuli. Uhayati wake takudadharato kutumikila, tasaye kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire dadharata izi zintu izi ntasazo khutukila izi zingine. Hadire isa tasa dunia khupa mongo, kwawe wele mzere, pondoshele, pondoshele, masakini, ntuna khadira khufanya isma chintu, hatawe nayo nguvu, nayo afya, nayo pesa, dadharata maabudile Mujo waka akhirayo. Ya pili, Imamu Shafi'i adire, muntu akhiri zaidi ni muntu anara qabrahu qabla an yaskunahu, takondroko takinurisho kabriye kabla yaye kingira. Kakhsani kabri ni minza, kabri ni mahala dhiki, kabri ni mahala muntu yepeke, lakini chiondoka chinurisha ka amali sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam adi kabri ula wangana lamna mbili wantu washitilo kabrini. Siwoneto kabri yote kalento apo kila chintu adi imma rawdatun min riyadil janna, ni karka mahadiqa za jannani, au hufratun min hufari nirani, ama ni milogani karka milogani ya adhabu menewe shitilowa. Humelela dhiki, husieteka, huwa ni yepeke, zinaho, stisho, mimulo na mijabu mingine. Lakini chiwa ni muntu msura, wanakuinsha jisa sura, na kukundulilowa kabriye, na kutililowa nuru, na zingine. Isa muntu akhiri Imamu Shafi'i adire ni muntu kila muntu na iwa hakika minumba ina kenda kingira. Ni hakika basi hidegesha. Udegesho waye ka amali sala, somo, sadaka, limil sura, akhlaqi sura, muntu kwaye kwa karibu na jawabu za Mujitu faramilo na kwaye na kwa baidi na jawabu za Mujitu na mtumewe mrebelo. Ya tatu hadire akhiri ya kanda jede muntu takipa mongo dunia ntasayo khupa mongo. Ya pili ni muntu akhiri ni muntu takifanyo sura kabri takidegesho, udegesho ka amali so pesa. Takuondoko takudegesho tasaye kingira.
Ya tatu hadire ni muntu wa arda rabbahu qabla an yalqahu, takondoko tamridhisho Moje tasaye kaenda kudirkamana na Mujitu. Isa iko siku takudirkamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala, yawe nakhfanyo zote takusimama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, takambilo iqra kitabak, soma chiwocho, isa langala zintu zawe upendize na wamo katika chuo icho, dirka lete toba, dirka rudaka Mujitu. Takambilowa iqra kitabak, zintu zawe hupendi kiziona mbele za Mujitu. Mujitu adire wattaqu yawman, tiyani, tayarishani, darbatirani, yawman, siku, turjauna fihi ila Allah, ntakurudoa ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, ntakujibu chihaba na shukuru. Chimaliza hadire sifa yane muntu akhiri nayo ni wasalla aljamaata qabla an tusalla alayhi, takondoko takhsallo, takuhafidhu sala ye. Sala ni connection ya kowe na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni ilaqa yo na Mujitu, shidazo, kurbazo, kila chintu kwawe na mbele za Mojo jalla jalaluhu. Isa tena nakambilowa takondroko takudadharato sala, sirinde kwawe husalli, hudadharati, hufanyi, hitokomeza sala kila chintu mpaka kwenda khsalilo wave khtukulo janaza yopekwa misikitini. Sirinde sitakhupata izo, sirinde khupata izo salave dadharatave siku yave takhpelekowa alhamdulillah tukile amali isa sura janazani kako na kendo kingila nazo kabrini, ahliyo takirudira, maliyo takulanyirizowa chimaliza, lakini amali yawe fanyizo chiwa ni sura itakenda nawe na chiwa ni mbuvu itakenda nawe. Chimaliza hadire ya tano muntu akhiri Imamu Shafi'i hadire wahasaba nafsahu qabla an yuhasaba, hadire takondoko khsabata ruhu ye kulangala miji sami nakhsallo Mujitu ni radhi sala za jisizi, miji sami nakuamila tano na mukewa amo na mugliwa Mujitu ni radhi, miji sami nakhkorsho wana wa Mujitu ni radhi, miji sami nakhpatro iyo riziki za Mujitu ni radhi manza haramu. Jisawe lazima kwawe na kuza ruhu yo masuali mahala yawe gafiro shukugafa ni Mujitu, romba toba, rudaka Mujitu, rakibisha ruhu yo ntasawe kwawe na ruhu nakhilila ka ghafla oyo malakul mauti. Isa chiwene Imamu Shafi'i chimaliza chigawali cha akhiri hadire falyawma amalun bila hisabin, hadire lero apa duniani ni amali muntu kuarurisha izo amali bila hisab. Taku muntu takusabato Mujitu kwa ita fanyize dhambi khutuza mato enze mala mbovu khuvunzile kulu fanya apa lero arurisha tu, arurisha amali sura na mbovu emenewe. Hadire wa ghadan, mara moja chingila kabrini kako shifunzila chiwocho, wa ghadan hisabun bila amal, chingila tayiko amali khadiri sala, khadiri funga, khadiri fanya, illa awaji akhiri zaidi wafanyizo sadaka jaria watakondroko kumanfaatilo baadi yao kondoka duniani. Chiwo chao ndicho shitakuwa chiwazi, walasiro wana wema, wawashire madarasa, wawashire misikiti, wabarishize wantu ilmu, au chiwo chao shitakinenda tu kwa inakhpata izo thawabu. Chiwene isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye hadiro muntu akhiri ni nani? So menye mali mingi, so menye jaha ningi, so menye wana vingi, so menye akhiri nakhtushuruye ni akhiri ningi katika jabu za dunia zote izo siwo akhiri. Nakabilo ni muntu takipa Mongo dunia kabla ya kumpa Mongo, ni muntu takondoko kiwaza kabri ka amali njema ntasaye kingila katike, ni muntu takondoko tamridhisho Mujitu ka ibada ze, maneno ye, muamala ye, tasaye kudirkamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni muntu takondoko takhsallo kabla yakhsalilo watakudoro sala isa sura, ni muntu takondoko khsabato ruhu ye tasaye khsabato mbele za Mujitu, chiwaye gafiri kiletea toba kinga ka mbele za Mujitu hali ya madhambi ayo samehela. Isa tena si Imamu Ali radiyallahu anhu wa ardah, Sayyidina Ali hadire ya man bidunyahu ishtaghal, eni wantu nakhshughulisho, ewe muntu nakhshughulishowa na dunia, dunia halali haramu, ndirke uyu, nimlize uyu, nimije uyu. Hadire wa gharrahu tulul amal, hadire maskini namghurro ni kwami wantasa mini jihabatu mintasa mitakhkura mudami takuwa muntu mzima tu ndio takuletwa toba. Hadire almautu yati baghtatan, mauti huya ka ghafla, Mauti huya ka ghafla, hata siku moja keloi balani, siku fulani, tarikh fulani, saa fulani, wako tayari malakul mauti nakuya. Huya ka ghafla, umo choroni khutala, umo sujuda khutala, umo karka dayura khutala, umo karka bahari khutala, mahala ikhingililo saayo, la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhiruna. Hupisirizowi dakabu moi, wala huragishirizowi wakati, hata shkadara hadi walqabru sanduqul amal. Hadi na kabri ni sanduku ya amali, muntu takuondroko. Tamridhisho Moji subhanahu wa ta'ala, na ntaku chitu chisura duniani kama muntu khupata radhi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waye hafidhile salaye. Ndiyo shairi nakuhada: tazawwad min at-tuqa, dadharata ama min at-taqwa, dadharata, arurisha, fanya nyingi, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Mujitu tukura ni zawadi, tukura ni sehe, zawadi sura za muntu tukura kenda nazo ka Mujitu ni taqwa Allah. Hadi tazawwad min at-tuqa ama min at-taqwa, fa innaka la tadri, we hakika hisi, idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri, ama idha dakhala laylun hal ta'ishu ila al-fajri, mara moja chikhingilila masku, hal we takhkoma fijiri, kamu wako huraro hawaondoki. Isa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muntu kuwai mudaye na kuraro, kurara ka mkono wa kubli, kalwavu la kubli, jisiyo ndiyo itakulazo kabrini kako na kukumbusho ewe maadamu itakuondoka de duniani. Chimaliza na kufa, chimaliza kusoma, biga shahada yo, chimaliza kuwawe na kuhada, bismika Allahumma, mojaka inayo, amutu, mina kifilila, wa ahya, na chiwa Mujitu mpele fursa, fijiri takuwa hayi, kama wako hawaye hayi tena. Baada hapo, chondoka tena, Mujitu khupele taufiki kwawe ondoshere tena, yakanda sunna ya Mtume ni kuhada, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Humshukura Moja uje mpele wami uhayi baada kwa mfire, wa ilayhi nushuru, na kake ka Mujitu ndiyo hurudowa itakendowa ka Mujitu. Isa tena kuhada shairi, wa kam min sahihin, maadamu lazima tule ibra ga maneno aya mazito. Wa kam min sahihin, kam wantu wanazo afia zao, mata min ghairi illatin, file bila ikuwa na maradhi, ghafla kalbi msimeme, kap ifilile, inge choron tishkudara kap file, yeye tu wanayo ni chindu takuwa nao maskini, mata min ghairi illati, maradhi haya ubli. Hadile wa kam min alilin ama saqimin, na kamu wako maridhi wanakularo miaka 10, 15, wako ilazili. Hadile asha hinan min ad-dahri, ondoshero chimaliza inshizo, wakati inshizo, uje na afia ifilile, chimalize uje maridhi shifilatilo aiba kufa, ondoshere pozere irudilile na kiinshiriza. Isa tena hadi fakam min fata, kamu wantu amsa wa asbaha dahikan, kamu maana itakuwa vijana, muntu na kondroko na khteko na bashara to na kunini, ondoshere vijiri labisize, fanyize, tukegarie. Hadi waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, kafani itayarishiza, ishomela, inidhamishiza isa sura iko ina ya malaika inakuleto nani, wa huwa la yadri, mbele ba huwa kafani za janani, chwa muntu mema, mambo za muloni, wal iyadhu billah. Isa tena, wa huwa la yadri, we hisi biga palani zo mitafanya kadha kadha, nawe manzine bigilila palani zo kwawe kesho banakhtilowa katika kafani, na kenda kingira kabrini. Wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim, kam wana zihaba, wako wabjana zihaba, wanashike zihaba, hutarajiwa kuwao wanakhpata umri ure, kwa watakuzala wana watakuo, chimaliza hadile, waqad udkhilat ajsamuhum dhulmata alqabri, na hakika malungo yao yaondoshere yatila katika minza za kabri. Wa kam min arusin, kam wako nao warowelo ama warowela, zayyanuha, muke maana irowela, zayyanuha, wampambiro, mdigishizo isa sura nawe muke naye pambila isa sura, na muke na mubli naye pambila mubliwe, lizawjiha waqad qubidat arwahuhum laylat alqadri, na hali roho zao zitakabalila. Nta saya khidrika kenda ba ka omukewe manzine. Yuzi waliko mvili mahala khutuma khutba, waliko mubjana moi, umo miaka 23, 24, waliko na kurora Omani, Kenya, waliko ahliye ni wantu wa Mombasa, na kurora Omani, wantuwe wote waenzere, kula muvushire, nini, harusi tayari, maana yadila bana harusi na yomba akhiri kenda. Shipinde na kulindoa kuwaye na Kipanda dayura fijiri bachifilila wantu okuwote kalente maharusi maholi maguo kila chintu chambila mubjana ona kuzikoa waliko minta lila khtomola khutba. Ei maadamu nakambilowa duniani mauti umila muntu ka ghafla isa chimte mujitu churudeka mujitu insha Allah mujitu nashfanya aqalu nnasi watu wenye akili watakudarbato chisa sura kenda kudirkamana na mujitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.